Katikati.
Haya hivyo
Na usizuie kamera na vidole.
Haya, karibuni, tunaomba. Mungu wetu uishiye mbinguni, asante kwa sababu umetujalia siku ya leo tumepatana. Asante kwa sababu unatupenda na ungependa sisi wote tuweze kuokolewa. Siku ya leo napiga magoti mbele yako nikiomba ya kwamba injili yako iweze kusikika na wana wako. Naomba unisamehe dhambi zangu zote, samehe wale wote ambao wanasikiza hii injili waweze kukubali na kuamini neno lako. Kaa pamoja nami na uniongoze ninene yaliyo mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Asante sana. Leo tuko hapa tukitembea kumwambia watu kuhusiana na Mungu ambaye alituumba, Mungu wetu ambaye alitupenda sana, akatoa mwana wake wa pekee ili tuwe na uzima wa milele. Siku ya leo tunapenda kuzungumzia kuhusu Mungu wetu wa ukweli, Mungu ambaye dunia hawajamtambua ni nani. Tumeangalia na kabla ya hiyo kuhusu Yesu ambaye tunahubiri kila wakati. Watu wameshindwa kuelewa bado Yesu ni nani. Lakini siku ya leo tunaenda kusoma andiko ambalo linapatikana katika kitabu ya Yohana 6:44. Yohana 6:44 inasema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipofutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. So hiyo ndio Yesu ametufundisha ya kwamba kuhusiana na injili yake, kuhusiana na ukweli yake, kuhusiana na kumwamini Yesu, anasema hakuna mtu atakayemwamini Yesu bila neema ya Baba yake, bila Baba mwenyewe kumfuta amwamini mwanawe. Na tunaposoma kuhusiana na Mungu jinsi ambavyo aliupenda ulimwengu, tunaona ni Mungu mwenyewe ambaye alipenda ulimwengu, na venye tunajua ulimwengu ni watu ambao wamekosea Mungu, ni watu ambao wamefanya dhambi. Mungu sasa akatupenda sisi watenda dhambi na akaona atuokoe, na njia ambayo anaweza tu kutuokoa ni kupitia Yesu Kristo mwenyewe.
Kuja madam.
Akamtuma Yesu Kristo mwanawe ili kila mtu amwaminie asiweze kupotea tena, bali awe na uzima wa milele. So kwa sababu mwenye alianzisha upendo ndiyo Mungu, ndiyo Baba, ni yeye amesema hakuna sasa mwenye atamkubali Yesu Kristo bila kufutwa na Baba yangu. So hapo tunaendelea